Mjadala wa kuto kumpigia kura Diamondplatnumz umeendelea kama kawaida na watu wameendelea kutoa ya moyoni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Diamondplatnumz. Na tunafahamu baadhi ya viongozi wa siasa wamelishadadia sana sana hili swala la Diamondplatnumz kuto kupigiwa kura, especially wa viongozi wa upinzani. Sasa kwa upande wa pili tumeweza kuona pia Tundu Lissu, mmoja kati ya viongozi wa upande wa chama cha Chadema, ameweza pia kutoa dukuduku lake la moyoni akidai yeye pia hawezi kupiga kura kwenda kwa Diamondplatnumz kwa sababu anaamini Diamondplatnumz hana hadhi ya kushinda katika tunzo hii ambayo ni muhimu sana kwa upande wake, na yeye mwenyewe Diamondplatnumz amekuwa akilisema hili. Sasa kupitia ukurasa wake wa Twitter ametweet tweet ambayo ilikuwa ikisema Kaka Goodluck. Hapa alikuwa akimjibu Mheshimiwa Goodluck Haule ambaye alikuwa akiomba Diamondplatnumz apigiwe kura ili tuzo iweze kuja Tanzania na ushindi upatikane kwa Watanzania wote. Sasa yeye akamjibu kwa kumwambia, kaka Goodluck, mapenzi hayalazimishwi na uzalendo sio kuunga mkono kila kitu cha nchi yako hata kama hakistahili. Diamondplatnumz sio Roma Mkatoliki au Nay wa Mitego au mrithi wa Bob Marley. Hajawahi kusimama kwenye haki au kupinga maovu ya nchi hii. Mimi binafsi simuungi mkono. Hicho ndo kitu ambacho alitwiti Mheshimiwa Tundu Lissu kwake Diamondplatnumz akidai kwamba hawezi kumpigia kura kwa sababu tu haamini kama ana deserve kushinda katika tunzo hii muhimu sana. Of course tunafahamu mjadala wa hili swala tayari upo bungeni na umekuwa ukiibua mijadala mipya kila mara, waheshimiwa wengine wakijitahidi kumtetea, lakini pia wengine wakiendelea kumkandia na kudai asishinde hii tuzo. Lakini watu wengi pia wanadai tuzo hii haimuhusu Diamondplatnumz, ni heshima kwa taifa zima la Tanzania. So kumpigia kura Diamondplatnumz ni kama vile kuipigia Tanzania iweze kushinda na hatimaye tuweze kuwa katika ramani ya nchi ambazo zina wasanii bora kabisa. Na maybe tunapishana tu katika kueleweshana, lakini kiufupi tuzo hii ni muhimu sana kwa Watanzania wote na ni moja pia ya njia ya kuwapa fursa wasanii wengine nje, kwa sababu kujulikana kwa Diamondplatnumz pia itabidi watu wa huko nje waweze kupata fursa ya kuwafahamu pia wasanii wengine kutoka Tanzania kupitia jina la Diamondplatnumz. Sasa kwa yanayoendelea, na kama ikitokea Diamondplatnumz akakosa katika hii tuzo, basi huenda ikaathiri pia mziki wa Tanzania kwa sababu hatutaweza kuzipata hizi fursa za wasanii kutoboa nje ya nchi. Mind you pia ipo wazi Diamondplatnumz ndio msanii pekee ambaye anawakilisha vyema zaidi Tanzania katika nchi tofauti tofauti. Amekuwa akifanya hivi kwa muda mrefu. Yeye mwenyewe pia amekuwa shuhuda na akidai kwamba ameanza zamani sana na amepambana sana mpaka kufika hapo alipo, kapitia vikwazo vingi na ameshajaribu kukatishwa tamaa mara nyingi sana na watu, lakini hawakuweza kufanya hivyo kwa sababu mara zote alijitahidi kuhakikisha anasimamia kile anachokiamini, na Mwenyezi Mungu amefanya wepesi, hatimaye ameweza kufikia ndoto zake na saizi tunamuona anazidi kung'ara mawinguni. Na licha ya baadhi ya viongozi wa upinzani kumkataa, lakini pia masta wengi sana huko mbele wamemkubali na wanamuunga mkono, akiwemo Alicia Keys ambaye kwa upande wake pia amedai anamuona mbali sana Diamondplatnumz na ana deserve kushinda katika hiyo tuzo, na so yeye pia atapiga kura akimchagua Diamondplatnumz aweze kushinda katika tunzo hii muhimu na hatimaye kuileta East Africa. Hii ni ya East Africa nzima, hii ni ya Waswahili wote, yani Swahili Nation. Mtu yote anayezungumza Kiswahili, kwa sababu Diamondplatnumz anaimba Kiswahili na anatangaza lugha ya Kiswahili, basi hii inamhusu sana. Tupige kura kwa wingi, tuweke hashtag kwa wingi, kwa sababu tayari imeshatangazwa namna ya kupigia kura, na ni kuweka tu hashtag kwenye kila post ambayo unaiposti ukisema I vote for Diamondplatnumz, na hii itakuwa ndo nafasi yetu ya kuhakikisha Diamondplatnumz anaileta tuzo nyumbani. Japokuwa pia wapo ambao wanadai Diamondplatnumz akiipata hii tuzo hatutapumua kwa sababu atarusha vichambo kama ambavyo amekuwa akifanya mara nyingi sana. Si hatujui yapi yatatokea, lakini kikubwa tunachotaka tuzo ifike Tanzania. Unaruhusiwa kupiga kura, fanya hivyo sasa ili tuweze kupata ushindi kwa pamoja. Mimi sikuwa na mengi, kwa hayo machache naomba nikuage. Tukutane wakati ujao, na kupenda sana na kwa heri.